Kwa jina naitwa Azan Juma Azan, ni mhadhiri msaidizi wa Chuo cha Bahari Dar es Saalam ama Dar es Saalam Maritime Institute, au unaweza kukiita vile vile chuo cha mabaharia, au unaweza kukiita kwa jina jingine chuo cha uchumi wa bluu. Chuo cha Dar es Saalam Maritime Institute ni chuo cha serikali ambacho kipo chini ya Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi. Chuo hiki kimeanzishwa mwaka 1978. Chuo hichi kimeanzishwa na serikali kwa makusudi ya kutoa mafunzo ambayo yamejikita zaidi katika usafirishaji wa majini. Na chuo hichi kimeanzishwa na serikali kwa ajili ya kutoa mafunzo vile vile ya wale watu ambao au wataalamu ambao wanaweza kuongoza meli ama manahodha wa meli na vile vile mainjinia wa meli, wale ship engineers tunakuwa tunatoa hapa, kwa maana ni wahandisi katika meli ambao wanaendesha mitambo ya meli. Vile vile hatujaishia hapo, tumeenda mpaka katika wale wataalamu ambao wanakuwa wanaendesha au kwa ajili ya mambo ya oil and gas engineering, uchimbaji wa mafuta na gesi baharini. Vile vile wale wataalamu ambao wanahusiana na mambo ya kuendesha au kutengeneza marobot wa kozi za mechatronics, na vile vile hatujaishia hapa, tunaingia mpaka katika kozi za shipping business ambazo kuna kozi kama shipping and logistic management and transport and supply chain management. Chuo hiki kipo Dar es Salaam maeneo ya Posta, karibu na bandari ya kuendea Zanzibar. Chuo hichi ni chuo cha kwanza Afrika Mashariki na Kati na chuo pekee Tanzania ambacho kimepata ithibati ya kimataifa kutoa mafunzo ambayo yanahusiana na mambo ya usafirishaji baharini. Chuo chetu wanafunzi ambao wanatakiwa kujiunga na chuo chetu kwa level tofauti tofauti. Tukianza na level ya certificate. Level ya certificate anatakiwa awe na pasi nne ambazo kuanzia level ya D, yoyote zile nne za masomo za science na vile vile masomo ya art anaweza kujiunga. Kwa masomo ya art anaweza kujiunga kwa kozi kama shipping and logistics management, transport and supply chain management na vile vile procurement and supply chain management. Kwa masomo ya science anaweza kujiunga kwa kozi za maritime transport and nautical science and marine engineering technology na vile vile kozi kama mechatronic engineering na vile vile oil and gas engineering na vile vile mechanical and marine engineering anaweza kujiunga haya masomo kwa wale wanafunzi ambao wana pasi za science. Na kwa form 6 vile vile anatakiwa na pointi 4.5 kwa zile pointi ambazo anaweza kuingia bachelor. Kwa hiyo anaweza kujiunga kwa masomo ya bachelor na vile vile masters kwa vigezo kwa wanafunzi ambao watakuwa wanaweza kujiunga na hizo kozi za masters. Tuna kozi za masters za aina tano. Kozi ya kwanza ambayo tunaitoa wa masters ni Shipping Economics and Logistics, na kozi ya pili ni International Trade and Maritime Law, na kozi ya tatu ni Transport and Supply Chain Management, na kozi ya nne ni Maritime Transport and Nautical Science Management, na vile vile ni Marine Engineering Management. Hizi ni kozi ambazo tunazitoa kwa level ya masters. Kwa vile chuo chetu kimejikita zaidi kwenye hii idara tunayokuwepo nayo sasa hivi ya uchumi wa bluu. Chuo chetu kina fursa nyingi sana kwa ajira, sio tu kuajiriwa na vile vile kujiajiri wewe mwenyewe. Unaweza ukimaliza kozi zetu unaweza kujiajiri wewe mwenyewe. Kwa vile ukiangalia soko la dunia, biashara inategemea zaidi usafirishaji kupitia bahari. Asilimia 70 kwa 90 zile shehena zote ambazo zinasafirishwa duniani zinasafirishwa kupitia bahari. Kwa hiyo ukiangalia hapa wale operators ambao wana operate meli na vile vile wanaposafirisha mzigo na kuuleta bandarini, wale ambao wanaweza kushughulikia ule mzigo, kumanage na kupeleka destination namba sehemu ambayo inatakiwa kufika, wote wale sisi tunakuwa tunawazalisha katika kama wataalamu katika chuo chetu.
Kwa hiyo soko la ajira lipo, na vile vile ambavyo tunaangalia nchi yetu sasa hivi tunajenga meli zetu, tunaboresha bandari tofauti tofauti, tunajenga bandari kama Bagamoyo huko sasa hivi tunategemea kujenga. Kwa hiyo hizi bandari na meli zinahitaji watu ambao wataalamu ambao wataweza kuoperate katika maeneo ya kazi. Kwa hiyo wataalamu wote ambao tunawatoa wote watakuwa na fit katika maeneo hayo. Vile vile wataweza kufanya kazi kama bandarini pale TPA, na vile vile wanaweza kufanya kazi TASAC ambazo ni mamlaka ya ambayo inasimamia usafiri wa majini, na vile vile wanaweza kufanya kazi kwenye kampuni ambazo zinahusiana na mambo ya shipping kama kuwa ship agent na makampuni mengine ambayo yanahusiana na mambo ya clearing and forwarding na kampuni mengine ambayo yanaweza kuhusiana na mambo ya usafirishaji baharini. Kwa hiyo ukiangalia fursa zipo kwa fursa za nani hii kwa uchumi wa nchi na vile vile na kwa jamii kwa ujumla. Wito wangu kwa vijana waangalie fursa zinazopatikana kwa chuo hichi cha Dar es Salaam Maritime Institute. Kwa hiyo ningependelea vijana waje katika banda letu wapate mafunzo tofauti tofauti kama mafunzo ya uokoaji na mafunzo mengine ambayo yataweza kumsaidia yeye kuweza kutoa kwa jamii kwa ujumla. Tunawakaribisha Watanzania wote ambao wenye sifa ya kujiunga kwenye chuo chetu. Dirisha la usajili limefunguliwa tayari. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaweza kujiunga kwa intake hii ya Septemba tayari limefunguliwa. Kwa hiyo wanaweza kujiunga kupitia website yetu www.dmi.ac.tz. Ukiingia unaweza kupata taarifa zote kule na kujiunga online. Kwa hiyo hili dirisha tunalolifungua sasa hivi ni kwa ajili ya certificate na vile vile na diploma. Kwa hiyo baadaye litakuja kufunguliwa dirisha kwa ajili ya wanafunzi ambao wanatakiwa kujiunga na kozi za bachelor. Karibuni sana, tunakukaribisheni chuo chetu cha Dar es Salaam Maritime Institute. Karibuni sana chuo cha bahari Dar es Salaam.
Kwa majina naitwa Wilfrida Wenceslaus Ngalu, ni mwanafunzi wa mwaka wa 4 katika chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute, nikiwa nasomea masomo ya uhandisi wa meli na vifaa vya majini, yani Marine Engineering and Technology. Kwanza kabisa nilivutiwa na hii kozi kwa sababu kubwa moja. Nilianza kujifunza kuhusu uchumi wa bluu. Huu ni uchumi ambao unakuwa kila siku, ni uchumi ambao watu wanawekeza, hata serikali pia imeamka sasa hivi kuwekeza. Unavyoona serikali imetia juhudi mbalimbali katika kupanua bandari zetu, na pia serikali imeunga mkono kwa kuagiza meli na pia inaendelea kutengeneza meli, mfano MV Victoria inayotengenezwa kule Mwanza. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba hii ni sekta ambayo kwa baadaye tunatarajia iwe ni sekta kubwa sana, kwa hiyo itahitaji wataalamu kutoka hapa hapa Tanzania ambao wanaweza kufanya kazi katika sekta hii. Nikaona nijiunge na haya mafunzo ya ubaharia, mafunzo ya uinjinia katika sekta ya bahari. Lakini kingine pia kilichokuwa kinanivutia ni kwamba tunaangalia watalii. Watalii wanazunguka Tanzania, wanazunguka dunia nzima, lakini wanalipa a lot of money, wanalipa pesa nyingi. Mimi nikaangalia naweza nikawa baharia nikazunguka dunia nzima na nikalipwa pia pesa nyingi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nazunguka na ninalipwa. Ila wale watalii wenyewe kufanya utalii wanazunguka na wanalipa. Lakini kwa nini nisijiunge na hii kozi? Nitakuwa nazunguka dunia nzima najifunza vitu mbalimbali, lakini pia nitakuwa nalipwa. Ndio. Kwa hii kozi watoto wa kike zamani kulikuwa kuna mwitikio mdogo sana. Lakini sasa hivi kutokana na ukuaji wa teknolojia, sasa teknolojia imekuwa zaidi kwamba hizi kozi hata mwanamke anaweza akazisoma na akafanya vizuri sana katika masomo yake. Kwa hiyo mimi nashauri wanawake wenzangu, wasichana wasikate tamaa, wasome kwa bidii sana. Zamani watu walikuwa wanachukulia ubaharia, walikuwa wanachukulia kama ni masomo ya kihuni, kwa sababu hii rejista ilitumika sehemu ambayo sio sahihi. Lakini kumbe wanasahau ubaharia ni very professional course ambayo unabidi ukae darasani kwa miaka 4, lakini pia unabidi uwe umesoma masomo ya science. Kwa hiyo ni kuwatia moyo mabinti wenzangu kwamba tunaweza kuanzia ngazi ya chini kuanza kufanya vizuri katika masomo ya science na pia bila kukata tamaa kwamba hatubebi meli, hatubebi mavitu mazito, hatubebi mainjini, kwamba mimi mwanamke nitaweza, hapana. Lakini sasa hivi inahitaji tu akili zetu kwamba dunia imekuwa kiteknolojia sana sasa hivi, vifaa vina operate kwa njia ya automation, automation degree imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo inahitaji watu wenye uelewa wanaweza kufanya vizuri na kuweza kuelewa vizuri na kuweza kuongoza vizuri hizi meli zetu. Tunaamini kwamba meli ni nyumba, ni sehemu ambayo Kama unavyokaa nyumbani unaweza kuimanage nyumba vizuri. Tunaamini mwanamke ni mtu anayemanage vizuri sana nyumba. Na hii meli pia inahitaji uangalizi, inahitaji management. Pia mwanamke anaweza akafanya vizuri sana katika kumanage meli. Kwa hiyo ni wito kwa wasichana wenzangu wajiunge katika hizi fani za ubaharia, fani za uhandisi ni nzuri sana.
Hapa tupo na kifaa kimoja ambacho kinatumika zaidi katika uokozi pale ambapo meli inapopata na dharura. Kifaa hiki kinaitwa life raft. Ni kifaa muhimu ambapo kinatumika pale tu ambapo meli inapopata na dharura aidha ya moto ama dharura ya kuzama, na captain atatoa kauli yake ya mwisho abandon ship. Pale anapotoa kauli ya abandon ship inamaanisha sisi tunatakiwa tuhame meli, lakini ukiangalia meli hakuna sehemu nyingine ambayo utaweza wewe kwenda ukakaa, sababu ni maji. Inabidi ushushe vifaa ambavyo vitakufanya uweze kwenda kukaa mule kwenye kifaa kwa ajili ya kusubiria msaada wetu. Na vile vile wakati mnasubiria msaada, lazima muwe na vifaa vingine ambavyo vinakusababishia wewe, vinakuwezesha kwa ajili ya kutoa ishara kama sisi tupo sehemu fulani na tunahitaji msaada. Kifaa hichi kimoja ambacho kinaitwa rocket parachute. Hichi kifaa unapokifyatua hapa kitakuwa kinatoa mfano wa kitufe fulani hivi cha moto kinaenda mita 300 juu. Kwa hiyo unapokwenda mita 300, ile meli ambayo itakuwepo mbele au mbali kidogo na nyinyi mlipo, ataona na akiona atakuja pale kwa ajili ya kutoa msaada. Na kifaa kingine hiki kinakuwa kinaitwa hand flare. Hichi kifaa kinatoa moto, mfano ile wa mashabiki wa mpira ambao tunaona wanapotoa moto mle uwanjani, moshi. Kwa kile hichi kinatoa ishara kuwa sehemu hii kutakuwa kuna sehemu au kuna watu ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo meli yoyote ambayo itakuwa inapita karibu pale, lazima itakuja pale kwa ajili ya kusaidia na kutoa msaada pale ambapo umepata dharura. Na vifaa vingine ambavyo vitakuwemo humu ndani, na kuna vyakula vile vile. Vyakula hivi, haya ni maji special ambayo yanapatikana humu katika life raft. Life raft hili la vyakula na maji, na maji hayo unakuwa unakunywa kidogo tu kutoa ile kiu ili uweze kusurvive, kwa sababu huwezi jua muda gani ambapo watakuja watu wengine kwa ajili au meli nyingine kwa ajili ya kupeni msaada. Kwa hiyo vile vile kuna ndoano humu, zile ndoano kwa ajili ya kuvua samaki. In case imetokezea vyakula vimeisha, inabidi mvue samaki wabichi mule, kwa sababu hamna jinsi, hamna ugali wala hamna wali na hamna uwezo wa kupika humu ndani ya life raft. Kwa hiyo inabidi mule samaki wabichi kwa ajili ya kusurvive. Asanteni sana, karibuni Chuo cha Bahari Dar es Salaam.